Watu wameshikwa hivyo na shetani na anawala polepole. Sema kwa jina la Yesu, kila tandabui ya ufalme wa giza iliyonizunguka, iliyonikamata, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, katika jina la Yesu sema amen. Sema mwezi wa sita lazima nipige hatua, biashara yangu lazima iende mbele. Ni maombi yangu nitaanza kusafirisha bidhaa. Pendwa, mguse jirani yako, mwambie jiamini, jiamini. Naomba nikwambie wengine hapa, acha kuwaza mama ntilie, waza hoteli. Unajua kichwa chako kina uwezo mkubwa sana, kiruhusu kipanuke, kiruhusu. Mtumishi mmoja aliwahi kusema, mtumishi mkubwa sana, akasema tunatumia akili aliyotupa Mungu kuliko roho. Mungu amekupa akili, tumia. Kwa nini unawaza tu mimi nitauza nguo hapa, nitauza nguo hapa, wakati kuna watu hawajafika hata la saba wanaenda China wanaleta container? Kwani shida ni nini? Wewe unawazaje? Kwa nini huwezi kugugo? Dunia siku hizi imebadilika, unaweza ukagugo tu hapo ukatafuta oda ya kuuza matunda, ukashangaa mpaka kesho asubuhi zimekuja nani kama tano. Unaweza kusupply, lakini umekaa tu umetuduruza akili yako, niende Moshi, niende duka la soko la Masama, nirudi Tengamani nini Mkandini na nini, yaani umebaki hapo tu, come on. Alafu unasema huyu mtu amebariki, huyu kaka alianza juzi juzi tu amenunua fuso yake na nini, come on. Na umekaa pale unasema Yesu ni Bwana. Kuokoka sio ujinga. Mguse kichwa chako jirani yako, pia kuokoka sio ujinga. Sisi ni kizazi cha watu smart. Ni ajiri sawa, lakini na mimi nitakuja kuajiri, si ndio? Sasa umekaa tu pale na kamshahara kako ka 200,000, sawa, katumikie kwa uaminifu, lakini unaona nini mbele? Unawaza nini mbele? Umekaa kwenye kanyumba kakupanga tu pale, unahama. Yaani unajua mitaa yote, umekaa Magaoni, umekaa Vingosi, umekaa Kawe. Yaani umekuwa kama mtu wa kuzungushwa tu mjini. Huwezi hata kupanda maua wala migomba, maana ukipanda hutakula wewe. Umewekewa ile nani tando nini? Lazima utoke kwa jina la Yesu. Lazima.